Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Na kanuni ya uchaguzi wa ndani ya Chama cha Mapinduzi toleo la mwaka 2017 ibara ya 21C, natangaza matokeo kama ifuatavyo. Wagombea walikuwa wanne, nasi tulitaka tupate washindi wawili, na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Kura zilizopigwa nafasi ya ujumbe wa baraza, kura zilizopigwa zilikuwa kura 479, kura zilizoharibika 2, na kura halali zilikuwa 477. Bwana Kimola Mangu alipata, sorry, Bwana Masuke Makoye amepata kura 108 kati ya 477. Makofi tafadhali. Na Bwana Kimola Mangu amepata kura 151 kati ya 477. Makofi tafadhali. Na ndugu Tinana Masanja amepata kura 244 kati ya 477. Na Mayala Deogratias Elias amepata kura 354 kati ya 470. Hivyo ninawatangaza Bwana Tinana Masanja mwenye kura 247 na Mayala Deogratias Elias mwenye kura 354 kuwa wajumbe halali wa Baraza la Umoja wa Vijana wilaya ya Bariadi. CCM oye! Uchaguzi oye! Kwa kanuni hiyo hiyo niliyoisoma kabla, naomba nitangaze matokeo ya nafasi ya wenyekiti kama ifuatavyo. Wagombea walikuwa watatu. Alikuwepo Bwana Maiku Elias Maiku, alikuwepo Bwana Musa Fabian Stefano, alikuwepo na Bwana Samuel Maduhu Malando. Kura zilizopigwa zilikuwa 479. Kura zilizoharibika zilikuwa 3. Kura halali ni 476 na matokeo ni kama ifuatavyo. Musa Fabiano Stefano amepata kura 9. Makofi. Samuel Maduhu Malando amepata kura 215. Makofi. Na Maiku Elias Maiku amepata kura 252. Nami kwa mamlaka niliyopewa namtangaza Bwana Maiku Elias Maiku wilaya ya Bariadi. Asanteni kunisikiliza.
Naam, hatimaye mshindi amepatikana katika uchaguzi huu ambao umetumia masaa takriban 6. Tumekaa hapa kusubiri ni nani atakayekuwa mshindi wa jumuiya ya vijana katika wilaya hii ya Bariadi. Hatimaye Comrade Mayiku Elias Mayiku ameteuliwa rasmi na wajumbe au wamemchagua na kumpa wamempa nguvu, tunasema wamemwamini awe mwenyekiti wa jumuiya ya vijana hapa Bariadi. Nitazungumza na baadhi ya wadau ambao tulizungumza nao mwanzo kuhusu uchaguzi huu wa jumuiya ya vijana hapa katika wilaya hii ya Bariadi. Kuna baadhi ya wadau hapa naweza kuzungumza nao. Ngoja naweza kuzungumza hapa na brother. Habari ya saizi?
Asafi ase.
Kwa majina yetu nani tena?
Kwa majina anaitwa Nyalobi.
Tulizungumza mwanzo pale.
Ndio.
Vipi uchaguzi? Naona umeisha sasa na lipi la kuongea?
Sisi kwanza tunashukuru ambao wamesimamia uchaguzi, wametenda haki. Kama vijana tumepata fursa kuchagua kiongozi ambaye anaweza kuipeleka jumuiya ya vijana mbele. Ndio.
Na vipi zile tetesi ambazo zilikuwa zinaongeleka mwanzo zote zimezimwa naona?
Naona zimezimwa kwa sababu CCM iko makini. CCM sio kama ile ya zamani. CCM ni mpya. Kikubwa tu ambacho nilizungumza pale awali kwamba tunamsaidia rais. Kama sisi vijana ni wajibu wetu kama umoja wa vijana, lakini pia baada ya kumsaidia rais sasa sisi kama vijana tunajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa pia. Lakini ndio hivyo sasa, matokeo yametoka, mshindi amepatikana na mwenyekiti ambaye amepita ni wa kwetu. So wa kwangu binafsi sijui wa nani, wote ambaye atatuongoza katika wilaya yetu ya Bariadi.
Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Doto Mtandula, ni mwenyekiti mstaafu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya ya Bariadi. Nafikiri kwa mujibu wa maelekezo ya chama chetu cha Mapinduzi kwamba ukishakuwa na kazi nyingine upande mwingine wa serikali, basi nakupasa uachie sehemu moja ili uweze kushikiliwa na mtu mwingine.
Umechukua cheo gani sasa kwenye serikali? Umeamua kuacha mwenyekiti?
Kwa sasa hivi mimi ni afisa tarafa, nimeajiriwa na serikali kwa kazi ya afisa tarafa. Ndiyo maana nimeamua kuchukua uamuzi huu mwenyewe bila kushawishiwa na mtu, ili jumuiya sasa iweze kupata mtu wa kuisimamia kwa ukaribu. Ndio.
Neno moja kwa Comrade Mayiku. Nimeona maneno yalikuwa mengi toka asubuhi, kuna mtu amewekwa na mheshimiwa, kuna watu sijui wamewekwa na wakuu. Hii Mayiku, kila mtu sasa wamefunguka mioyo yao wajumbe. Neno moja kwenye ile swala la uchaguzi wa leo.
Ni kweli siku zote tension ya uchaguzi iko hivyo kwamba unaweza kuzani huyu kabebwa na huyu kabebwa na huyu, lakini mimi ninachokisema kwa sasa kwamba Mayiku amepatikana ni mwenyekiti, basi vijana wamuunge mkono. Yale makundi ya zamani vijana waachane nayo. Nachoamini sasa mwenyekiti wao ni Mayiku, mwenyekiti wa umoja wa vijana.
Neno la mwisho sasa kwa Mayiku.
Neno la mwisho kwa Mayiku, mimi ni muombe tu kwamba aongoze vijana vizuri kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia aendeleze pale ambapo mimi nimepaacha na atumie taaluma yake sasa kuhakikisha kwamba jumuiya ya umoja wa vijana naenda kuwa jumuiya bora miongoni mwa jumuiya bora za Chama cha Mapinduzi kwa nchi yetu ya Tanzania, hasa ukizingatia kwamba mkoa wetu wa Simiyu ni mkoa wenye fursa na unakuwa kwa uharaka sana.
Naam, katika washiriki watatu wa kugombania kinyang'anyiro hichi cha mwenyekiti wa jumuiya ya vijana, nipo na mshiriki nambari 3. Ilikuwa nasikika neno dereva, iko vipi?
Neno la udereva kwanza, mimi ndo fani yangu, ndo profession yangu, mimi ni dereva, mimi vile vile ni mkufunzi wa mafunzo ya udereva, ni mwalimu yani. Kwa hiyo unaposema kwamba dereva ni yani ndio na ndo
Watu wako wanamaanisha kwamba ni dereva na ni sifa yako kubwa. Vipi sasa katika uchaguzi huu naona umeshika kwenye namba 3 kwenye kinyang'anyiro hichi. Vipi umelizia kabisa na umelizika na michuano hii?
kweli nimelizia kabisa kwa moyo mmoja, kwa sababu ni nafasi kwanza binafsi sikutarajia hata zile 9 kuzipata zile kula, kutokana na sababu zifuatazo. Baada ya kujaza fomu, kuchukua fomu ya ugombea, nilichukua muda ukiwa umeenda, ndio nilikuwa mgombea wa mwisho kuchukua fomu na kurudisha fomu. Lakini vile vile hata swala zima la upigaji wa kampeni, utafutaji wa kula, sikulifanya hilo jambo.
Utafutaji wa kura unamaanisha nini hapo?
Kuna kitu tunaita kutafuta kula, huwa wanasema kupiga kampeni. Maki si kwamba eti kwa sababu ni chama eti kinakuwa tu kina mwamko moja kwa moja, hapana. Hata ndani ya chama tuna makundi kama ulivyosikia, lazima utaangalia kuna watakao kusapoti, wengine watakupinga, unaona. Lakini vivyo tu mimi sikuvifanya. Lakini hata hizi 9, ndio maana nasema kwamba hizi 9 kuzipata kwangu mimi ni neema ya Mungu, kwa sababu zimepatikana hapa hapa.
Neno moja kwa Comrade Mayiku, Elias Mayiku, neno lako moja kwake.
Kama tulivyosema kwamba kwa sababu yule hakuchaguliwa kuwaongoza wale waliompigia kura, bali alichaguliwa kuongoza umoja wa vijana, tukiwemo na sisi ambao tulikuwa tukiwania hicho kitu. Kwa hiyo sisi tutazidi kumuunga mkono na yeye tunazidi kumsisitiza kwamba ashirikiane na sisi, afanye kazi pamoja na sisi, na sisi tutamuunga mkono bila shaka kabisa. Ni kiongozi shupavu, ni kiongozi yuko vizuri, na kwa sababu kipindi cha awamu ya nyuma 2017 napo alijaribu, japo haikuwa riziki kwa, ndio alishika namba 2.
Akashika namba 2.
Lakini basi Mungu ameona ni vyema basi ampe kila alichokuwa anakililia kwa muda mrefu.
Upo naye hapa kwa majina kamili, kwanza jitambulishe, maana ulisema unaitwa Nape Nnauye wa Bariadi.
Kwa majina naitwa Tinana Masanja.
Nilisikia saa zile wakati unajinadi ukasema kabisa hili jina linasikika.
Ndio, ni moja kubwa, jina moja kubwa sana katika vijana.
Unamzungumziaje sasa ukiachana na chocho chako kwanza, unajizungumziaje kwanza wewe namna gani ambavyo watu wamekupokea?
Cha kwanza mimi na furaha kubwa sana kwa sababu nimepewa jukumu kubwa sana. Mimi ni kiungo cha mafanikio ya vijana mkoa wa Simiyu. Yaani hapa tayari nimepewa mzigo mkubwa sana, yani naona kama sio saizi yangu kuubeba, lakini Mungu atanisimamia, naamini nitaubeba.
Na vipi unamzungumziaje Comrade Mayiku, Elias Mayiku? Naona utabasamu kwanza nikimtaja jina.
Cha kwanza nimetoa machozi ya furaha. Cha kwanza ni mwenyekiti ambaye alikuwa anapigwa vita sana, lakini ni mwenyekiti ambaye anatufaa vijana, umoja wa vijana Bariadi. Mimi namwombea kwa Mungu aishi daima, na mimi atatufikisha pale tunapohitaji. Tulikuwa tunahitaji kiongozi mwenye msimamo na tumepata kiongozi mwenye msimamo. Mimi dua yangu ilikuwa kumpata Mayiku. Yaani ilikuwa kumpata Mayiku na nimempata. Sasa tufanyie tunachotaka watu.
Na vipi zile changamoto ambazo zilikuwa zinaendelea za hapa na pale kwamba kuna watu wamewekwa na viongozi kwako, naona sasa imefutika?
Unajua kitu kimoja, nikwambia kitu kimoja. Si tukishamaliza uchaguzi huwa tunakuwa kundi moja. Katika kutafuta kura tunakuwaga makundi mawili au matatu. Lakini kwa sasa hivi tumeungana kazi pamoja, tunasema kauli mbiu Simiyu timba timba.
Timba timba.
Vijana timba timba.
Nakushukuru sana bwana. Mjumbe.
Nashukuru.
Asante sana. Kuna baadhi ya wadau pia tunazungumza nao kuhusiana na ishu nzima ya uchaguzi leo hapa katika ukumbi wa CCM. Kwa majina tena unaitwa nani? Tulizungumza mwanzo pale.
Ndio, kwa majina naitwa ni Hoja Kidoyai, ni mwenyekiti wa kata ya Sima, Umoja wa Vijana.
Ni mwenyekiti wewe. Naona sasa uchaguzi umemalizika vipi kuhusu sakata hili ambalo lilikuwa linaendelea kuhusiana na kuna mtu amewekwa na viongozi mbalimbali. Hii imekaje?
Ni kweli nilisema hata asubuhi kwamba vijana sasa hivi wameamka. Acheni wafanye maamuzi vijana, kwa sababu tumechoka jinsi ya kuwa tunawekewa mapazia. Sasa vijana leo wameamua na kiongozi amepatikana kwa haki na amani.
Na baadhi pia ya mwenyekiti kutoka wapi?
Nyakabindi nikwambia mwanzoni nilizungumza kama mpenzi mtazamaji anakumbuka vizuri.
Nyakabindi. Tulizungumza anakumbuka vizuri. Naam, tulizungumza swala zima la sakata ambalo linaendelea kuhusiana na masuala mazima ya uongozi fulani ulikuwa unataka kumweka mtu kwenye cheo hichi. Vipi? Naona limefutika.
Kwanza kitu cha kwanza limefutika, alafu nina furaha yani kama vile mtu kaokota milioni 50.
Kwanza limefutika hilo swala.
Nina furaha isiyokuwa ya kifani kwa sababu yule ambaye nilimtarajia amepatikana kwa njia ya haki. Unaona bana, hata mambo mengine kwamba wewe sijui ni nini, ndio maana sisi tukasema kwamba wajumbe wa mkutano mkuu ambao ni halali kutoka kwenye tawi wapatikane na idadi ya tawi kama ni 17 17, kama ni 20 20. Ndio kitu ambacho kimefanya sisi tukashinda. Isingekuwa hivyo tungepigwa. Ndio maana mimi mwanzoni sikuonekana furaha. Nilikuwa na huzuni kwamba pengine viongozi wenzetu wa wilaya ambao ni viongozi wakubwa zetu wanaweza kufanya namna fulani kwa ajili ya kushinda mtu ambaye wao wamemkusudia. Vijana, mtu ambaye tulimkusudia vijana ndiye aliyepata kura nyingi. Na ndio maana mwanzo kama kulikuwa na rushwa, ina maana mfumo ambao tulikuwa tunatumia, hela ikija ya upande wa pili tumia, ila akachagua mtu ambaye atakusaidia wewe kama kijana.
Na mtazamaji wa Live Africa Media, nimeamua sasa nimtafute katibu wa CCM, ha? Umoja wa Vijana UVCCM, katibu wa UVCCM Umoja wa Vijana hapa Bariadi. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Saidi Magohe, ndio katibu wa umoja wa vijana wa CCM wilaya ya Bariadi.
Na vipi swala la mwenyekiti kupatikana leo kwako wewe unalizungumziaje?
Mimi nina furaha kubwa sana kwa sababu nimekuwa kama mpweke tokea mwenyekiti wangu wa umoja wa vijana alipopata ajira, ingawa na furaha kwamba alipata ajira, lakini maelekezo ya chama chetu yalivyokuja kwamba ni lazima sasa tuzibe hiyo nafasi, kwa sababu mwenyekiti wetu baada ya kupata ajira hawezi kutumikia mambo mawili kwa pamoja, na kule alikoajiriwa kwa maana nafasi ile ya afisa tarafa ni mbali kidogo kutoka hapa Bariadi. Niseme tu Mayiku amegombea nafasi mara ya kwanza mwaka 2017 na alishika nafasi ya pili baada ya kumshinda Bwana Doto Mtandula. Sisi tulisema Mayiku sio kwamba ameshindwa, amekuwa ni miongoni mwa vijana wa akiba ambao waadilifu wa Chama cha Mapinduzi. Tunategemea mawazo yake mengi anayo. Kwa baada ya kuchaguliwa, ingawa kulikuwa na maneno kwamba kama alikuwa yeye ni mshindi wa pili, kwa nini Asisogezwe tu huyo akachukuliwa akawa kama ndio
Nani wamchukue tu kwa sababu ndo alikuwa wa pili 2017.
Lakini chama hiki kina utaratibu wake. Na utaratibu wa chama
Kwa ni kama tu wamesogeza sasa.
wamesogeza lakini kwa utaratibu. Wamesogeza kwa utaratibu kwa sababu chama hiki kina utaratibu, hauwezi ukamsogeza tu hivi. Ni lazima muingie kwenye mchakato wa vikao. Waombe, wakishaomba watachujwa kwenye vikao, wataingizwa hadi kwenye mkutano mkuu, watapigiwa kura, hatimaye anapatikana. Kwa hiyo kwa sababu wanachama na viongozi wa umoja wa vijana wanaamini kwamba Mayiku anaweza akawasaidia, ndio maana wamemchagua.
Na msakata ambalo ulikuwa unaendelea hapa toka asubuhi, tupo hapo kwenye uchaguzi, kuna viongozi sio mweka mtu ashinde, nikasema lazima nitaongea na katibu. Hii ilikuwaje? Hii tetesi hujazipata toka asubuhi? Maneno yalikuwa mengi.
Kwenye chama hiki, sio kwenye chama hiki tu, maeneo yote kunapokuwa na uchaguzi, kunapokuwa na wagombea zaidi ya mmoja, lazima kuna makundi zaidi ya moja. Kwa sababu kila mtu ana mtu wake ambaye anatarajia awe mshindi kwenye nafasi ile. Kwa hiyo hawezi kujiombea yeye peke yake kama mgombea, ni lazima atakuwa na watu wengine wanaomuombea ambao wanatamani kwamba yeye yule mtu wao awe ndio kiongozi wa nafasi ile. Kwa hiyo ndio maana kuwa na hapa na pale maneno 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 maneno, na bana uliona mimi sikutaka kusema chochote, ni waache wasemane, wasuguane, lakini hatimaye atapatikana mmoja ambaye
Maneno mengi. Lakini mmoja na hatimaye kapatikana Comrade Mayiku.
yes.
Neno moja sasa ambalo unaweza kulitoa kwa uongozi huu mpya ambao unaingia, neno la mwisho.
Mimi neno nalolisema na nimelisema pale kwenye mkutano, naomba nirudie kusema hapa kwamba mwenyekiti wetu aliyechaguliwa ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM. Na makundi yote yavunjwe, libaki kundi moja la Chama cha Mapinduzi, kundi moja la umoja wa vijana wa CCM. Tujenge jumuiya yetu, tuimarishe jumuiya, na nimemuomba pale alipoishia Dotto Mtandula kama mwenyekiti, yeye aendeleze. Yapo mengi ambayo tumeanzisha, na kwa kweli yeye afanye ushirikiano mkubwa kwetu, hasa sisi watendaji na viongozi wengine, kamati ya utekelezaji hapa nao karibu, ili kuhakikisha kutimiza majukumu yake ya uwenyekiti.
Nikushukuru sana mwenyekiti.
Asante sana.
Asante sana. Comrade Mayiku Elias Mayiku, hongera sana kwanza.
Shukrani sana.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Umepokeaje ushindi huu kwanza?
Mimi niseme nimepokea kwa furaha sana na nimefarijika sana kwa sababu nimekuwa nikiwa na shauku na nia ya kuongoza vijana, lakini ndani ya chama nilisema tangu asubuhi ni swala la wakati.
Niliona 2017 kwamba ulikuwa mshindi namba 2 na umerudi tena kwenye cheo namba 1.
Ya, nashukuru. Unajua Mungu anapanga. Kwa hatuwezi kupingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi nashukuru sana kwa sababu nafasi ya umoja wa vijana ni nafasi kubwa, hatuwezi kuibeza. Ni nafasi kubwa sana ndani ya chama. Mimi nitakuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, pia ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya wilaya. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba mimi nashukuru sana kwa imani niliyopewa.
Nimeona kabisa wanakuona wewe ndo king wa vijana hapa Bariadi. Ulishawaza siku moja kwamba utakuja kuchukua mkoa?
Siwezi kusema.
Naam, umekuja sasa na umekuja na mbinu gani mpya ya kuweza kuzidi kuwashawishi vijana ambao wapo katika wilaya hii ya Bariadi? Umekuja na nini kipya zaidi
Vijana wa Bariadi ni watu ambao wanajiamini, ni watu makini, kwa wamechagua chaguo lao. Kwa hiyo mimi matumaini yangu ni kwamba sitawaangusha. Nitazidi kuchapa kazi, kusonga mbele, kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuisimamia serikali. Na mwisho niseme ni kwamba kuleta manufaa kwa jamii.
kuleta manufaa kwa jamii?
Yeah.
Na neno la mwisho sasa kwa chama chako cha Mapinduzi cha hapa katika mkoa wa Simiyu, neno lako la mwisho wanakutizama muda huu.
La mwisho niseme niwashukuru sana viongozi wa CCM mkoa, wilaya, ni wanatuongoza vizuri na kutulea vizuri, ni viongozi shupavu, imara. Mimi niseme Chama cha Mapinduzi ni chama bora na imara sana. Kwa ukiangalia katika vyama vilivyopo ndani ya Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla, nadhani katika takwimu ni chama cha tatu kikiongozwa na chama cha CPP cha China. Kwa niseme ni chama bora. Kwa najivunia kuwa mwana CCM kwa sababu ni chama kinachozingatia itikadi na pia kinatulea vyema. Kama kijana ambaye ni chachu ya maendeleo na ndiyo injini ya chama, ninasema nitasongesha mbele gurudumu, nitahakikisha ninakuwa na Bariadi ya kijani, na tuna ushindi, tuna uchaguzi hivi karibuni wa serikali za mitaa, vitongoji pamoja na vijiji. Niseme tu kwamba ahadi yangu, vijana wenzangu wasiniangushe, tukitetee chama, tupeperushe kijani katika kata zao, iwe ni kata ya kijani katika wilaya ya Bariadi, kata zote 31 zibebwe na Chama cha Mapinduzi.
Nikushukuru sana Mayiku oye.
Naam, hongera sana.
Shukrani sana.
Naam, hatimaye Comrade Mayiku Elias Mayiku ameteuliwa na wajumbe wa wilaya ya Bariadi na kata zote mbalimbali wameweza kumpigia kula na hatimaye ndio mshindi wa mwenyekiti wa jumuiya ya vijana katika wilaya hii ya Bariadi. Mengi yalikuwepo toka asubuhi hapa mpaka sasa jioni hii tumekujuza mengi. Takriban masaa 7 tulikuwa hapa katika viwanja hivi vya CCM hapa Bariadi kujuza mambo ambayo yanaendelea hapa na uchaguzi huu wa UVCCM, mmoja wa vijana hapa Bariadi. Hakika kwamba umefurahishwa na changamoto ambazo zilikuwepo hapa, lakini pia umefurahishwa na ushindi huu wa Mayiku Elias Mayiku, comrade mpya katika wilaya hii ya Bariadi. UVCCM ameweka mikakati mingi kwamba atahakikisha vijana wengi wanapata kazi, lakini pia atahakikisha Bariadi inakuwa ya kijani. Namna gani anakuja na mipango mipya, ni mwenyekiti mpya katika wilaya hii ya Bariadi. Sina la ziada kutoka katika viwanja hivi vya CCM hapa Bariadi. Nikwambie tu mtazamaji wa Live Africa Media, endelea kusubscribe, gonga kengele, gonga notification kwa kile ambacho tunakiposti anytime. Pia Instagram, YouTube, Twitter kote andika Live Africa Media, unaifollow account inakuwa safi na salama kabisa. Mimi ni Sam Mwanazengwe, tukutane tena muda na wakati mwingine, bado tupo Bariadi. Bye bye.